Minister wa Agriculture Mheshimiwa Linturi ametuita Thursday. Sisi viongozi wa kaunti ambazo zinakuza miraa na muguka na wale ambao wanaleta shida huko Coast. Mimi nataka kusema tuko tayari kuja hapo na tutakuja kama tumejitayarisha na evidence yetu. Kwanza kabisa tunajua muguka sio dawa ya kulevya. Ile ambayo inaharibu watoto wa Mombasa na Coast ni kwamba wanakula muguka na wanaongeza cocaine na heroin. Na wale ambao wamekula muguka hawaharibiki kama wachanganyi na kitu ingine. Hata huku Embu kuna vijana wanakula muguka na ukiwaona wako sawa kabisa. Mimi nasema hivi, hatuna shida yoyote ya kuongea juu ya muguka na miraa, lakini we want independent research. Mukuje hapa Embu mufanye independent research, mufanye medical test kwa vijana wetu ambao wanakula muguka, mtuambie kama vichwa zao zimeruka. Na wamekuwa wakikula tangu zamani, sio leo. Hata wazee wa zamani walikuwa nakula muguka huku Embu na wakuruka vichwa. Research ya pili, tunataka research ambayo itaonyesha tofauti ya muguka na miraa ni nini, ndio isemekane ati muguka ndio mbaya, miraa ndio mzuri. The truth of the matter is that muguka is a variety of miraa. Na sisi tunasema hapa Embu, hatutakubali mtu aharibu biashara yetu ya muguka. Tunasema tutapigania muguka yetu kwa sababu tunajua muguka sio mbaya, na tunataka kushikana na president vile ametupatia pesa ya kufanya value addition ya muguka wetu, tuweze kutengeneza juice, tuweze kutengeneza wine, tuweze kutengeneza tea bags, lakini mtu asifikirie atakuja haribu uchumi yetu ya Embu County. Na tumeshikana viongozi wote, tukiwa viongozi wote wa Embu County, kutoka mimi governor, deputy governor, MPs wote, MCAs wote, tumesema lazima tupigane hii vita tukiwa kitu kimoja. What we are asking for is fair treatment of our people. Na mimi nataka kuuliza Governor Nassir, tafadhali wacha kupiga watu wetu wakikuja huko. There is a court order. Tulipatiwa court order last week ambayo imetupatia mwezi mmoja ndio tuwe tumeongea kule kotini, na the status quo must remain. Governor Nassir, obey court orders. Na mimi nataka kuuliza Martha Koome, Chief Justice, fuatilia hiyo court order utuambie ni nani ambaye ako juu ya sheria katika hii Kenya. Who is above the law in this country?
Basi niliona vari akigwatwo ũgeni anakaribishwa pale na viongozi wetu na andu wetu wa mira tuke vakuvi niguo twaranirie tondu riu tukite guku tondu wa andu wetu aria.
Kiura mwira ketheka Mwangangi wa Musyoka mwalimu.
Ndanegua gũgĩtuĩka njovi ĩvingwaga gũtuĩka njovi ĩnyuewa, natue tũramera tigai gũtukania mũgũka na mũtu.